Mission ni moja tu, kuhakikisha kwamba mtoto Ella anatoka salama katika chumba hicho cha hoteli walimo. Japo mwanadada huyu kaja humu kumtafuta jamaa ajue kwamba waliomuua baba yake ni kina nani pindi alipokuwa mdogo. Ila jamaa anamwambia wewe si Kikiroma, nitakueleza mbele kwamba inamaanisha nini. Hivyo anamwambia basi nisaidie kumwokoa mtoto kisha nitakuambia kwamba watu nao wataka wako wapi hasa. Tatizo ni kwamba nje kuna takriban wauaji 10 kidogo na sniper ambao wanasubiri watoke tu kwenye chumba hiko, lakini baada ya mapambano ya kutosha ya Eve Makaro na mzee wa Ella Bwana Daniel Pine wanafanikiwa kufika nje. Kisha wanafika mahali kuna taaluma za reli za ndani ya mji. Dani anawavusha Ella na Eve upande wa pili, kisha yeye anabaki kupambana na wanaomtafuta. Sasa Eve haelewi mtoto anabidi aelekee wapi, akabaki anashangaa tu. Akaja mtu akampiga kichwani na kusababisha mwanamama kukosa fahamu. Kisha Ella anachukuliwa wakati mzee wake yuko katika hali mbaya, hivyo Eve anakosa kumwokoa Ella, lakini pia hapati taarifa za watu ambao anaotafuta wako wapi. Lakini hiyo ni mission ndogo kwake. Mission iliyoko akilini mwake ni kuwatafuta na kuwaua waliomuua babake kikatili akiwa mdogo na kumfanya aishi maisha ya mateso sana. Baada ya miaka ya kuwatafuta, anapata habari za kijiji ambacho wanakaa hao jamaa. Alipofika kule, kila mtu kuanzia mwananchi mpaka mhudumu wa mgahawa akawa anataka kumuua. Kukutana na mwenyekiti wa kijiji pia anagundua kwamba yeye sio muasi au mtu ambaye anafanyia kazi kikundi fulani, bali ni mtoto aliyetoroshwa akiwa mdogo, hivyo silaha zinashushwa. Mwenyekiti anamwambia mdada mmoja anaitwa Lena kwamba huyu ni dogo lako. Sasa uzito wa damu unafanya Lena aanze kuongea naye, ampe ukweli ili basi aweze badili moyo, maana amemmisi sana mdogo wake. Strike team inafika pale kwenye kabini walipo, wanaambia mwenyekiti kwamba wanaongea tu hawafanyi lolote. Haya ndio akawa maagizo yake.
Kill them both.
This isn't done until you're dead.
Inaitwa Ballerina, japo sokoni imeingia kwa jina la The World of John Wick Ballerina. Hii ni installment ya tano katika ulimwengu wa franchise za John Wick. Matukio yake ni kati ya John Wick Chapter 3 Parabellum ya mwaka 2019 na John Wick Chapter 4 ya mwaka 2023. Hivi yeye angali mdogo alikuwa akiishi na mzee wake katika jumba moja zuri sana karibu na bahari. Sema mama yake hayupo, ameshafariki, so ni yeye pamoja na baba yake tu. Ila siku moja wanatokea watu na kuvamia nyumba hiyo ambao wanaishi. Licha ya jitihada zote ambazo mzee amezifanya, wakaishiwa kumjeruhi tu, kisha mzee akaishiwa na damu na kufanya hivyo basi akafariki. Akiwa hospitali anakuja mzee mmoja na kumuuliza kwamba yeye aliwahi kumfahamu mzee wake na anaelewa kwamba sasa hayuko tena duniani, ila kuna sehemu anaweza mpeleka ambapo atakaa na hao watu na kama mambo yatakuwa sawa, basi itakuwa familia yake mpya itayomlea na kumkuza. Hivyo akatoka na huyo mzee kisha akapelekwa hiyo sehemu. Huko akakutana na mwanadada mmoja anaitwa Nogi pamoja na mkurugenzi wa sehemu hiyo yaitwa Ruska Roma. Mkurugenzi anamwambia kwamba yeye ndio anayemiliki na kuendesha sehemu ile na yuko tayari kumfanya awe mtu wa pale. Anamwambia pia asiache watu waliomchukua mzee wake wakaharibu future aliyokuwa nayo. So kwa akili yake ndogo hivyo hivyo akakubali kubaki hapo katika sehemu ya Ruska Roma. Ruska Roma ni sehemu inayowakuza kikimora, watu ambao wapo kwa ajili ya kulinda watu na watu ambao falsafa yao kwenye kulinda watu ni kwamba ili uweze kulinda mtu ni lazima uweze kumjua adui na uweze kuelewa kwamba adui anataka kufanya nini ama adui anawaza jambo gani linalofuata, anataka achukue hatua gani mbele. Hivyo ukiwa Ruska Roma unafundishwa kila kitu kuanzia mchezo wa ballerina, kupigana ulingoni, kufyatua risasi, kujenga stamina na vingine kibao. Katika wote walioko, Eve alikuwa anapiga tizi mara 100 zaidi. Kila kitu yeye alikuwa bora kuliko wengine, mpaka wakawa wanawaza huyu ni nini, mbona ana moto sana? Hiyo ilikuwa miaka 12 baada ya Eve kufika pale. Kumbe yeye yuko hapo kujifua ili aweze kuwatafuta watu waliomuua baba yake aweze kuwamaliza na wao. Siku moja akiwa kwenye tizi zake anamaliza, anarudi room, anakuta rafiki yake Tatiana hayupo. Akamaindi kinoma noma, kafika mpaka kwa mkurugenzi. Mkurugenzi anamwambia tu Tatiana hana hasira moyoni, yeye ana huzuni. Hasa kwa namna hiyo hatuwezi kufanya kazi kabisa. Sisi tunahitaji mtu ambaye ana hasira, sio mtu ambaye ana huzuni. Baada ya maongezi pia hivyo anamwambia mkurugenzi kwamba mimi niko tayari sasa hivi nataka niende duniani huku kupambana. Mkurugenzi akasema sawa, hamna tabu. Akawekwa kutestiwa, akapelekwa kwenye chumba kimoja, alafu akakuta kuna pistol zimefumuliwa ziko mbili. So mmoja anakaa upande mmoja, akaitwa mdada mwingine akakaa upande wa pili. Alafu testi ni kuiunga pistol mapema kisha uwe mtu wa pembeni yako. Eve kaiunga chapa na shangaa, mbona mwenzangu hata apunguzi mwendo, labda maana kuona sio poa. Akaenda mpaka anataka kumnyoshea Eve, Eve akaamua kumfyatua, maana akajua hapa anauliwa moja kwa moja. Baadaye wamekaa, akasikia kama watu wanazungumza koridoni, anafika kuona, anamkuta mtaalamu wa kazi hizi Baba Yaga yuko na director. Akasubiri mpaka atoke, kisha akamuuliza Wewe ndo Baba Yaga, watu wanayemuongelea sana. Sasa mimi na jambo moja tu kwamba unaweza kutoka humu kwa namna gani? Yaani wawezaje kutoka kwenye hii sehemu? Jamaa anambia mbona mlango wa mbele uko wazi tu? Hapana, namaanisha kwamba kufanya kama jinsi ambavyo unakifanya wewe. Akaambia ni uamuzi tu, ukitaka waweza kuondoka. Siku chache mbele Nogi anamfuata na kumwambia kwamba director amemwagiza kwamba yuko tayari kwa ajili ya contract yake ya kwanza. Kazi yako wewe itakuwa kumlinda huyu mdada anaitwa Katla Park. Baba yake ni mtu mkubwa sana, ana wasiwasi kwamba wapinzani wenzake wanaweza taka kupata hela kupitia kumteka mwanae. Ila niliposikia jina la sehemu ambako atampata nikafurahi sana, nikagundua kumbe majina ya ajabu kwenye big clubs si bongo tu. Akamwambia kwamba utampata kwenye club moja inaitwa Minus 11. Anafika pale kwa ile mtoto akamkuta, alafu hajakaa sawa, kuna watu wakaingia wanataka kutoka naye, hivyo akawafuata akawazuia, wanaume wakaanza kuzikunja naye. Sio siri, Eve alizichezea kidogo, maana ndo kazi yake ya kwanza, alafu anapambana na watu ambao ndo kazi zao hizi. Mwisho akafanikiwa kumtoa Katla salama kabisa. Basi misheni yake ya kwanza ikawa success, akapewa logo ya watu wa Ruska Roma, akawa mwanafamilia rasmi. Sasa miezi mbili baadaye tayari yuko kupambana na watu, ni kuwatembezea vichapo tu kwenye hizo mission ambazo anapewa na Ruska Roma. Akiwa kwenye mission moja siku hiyo kamaliza tu, anataka atoke eneo la tukio hilo, ikaja gari moja ikagonga BMW aliyokuwa nayo na kumkokota, akawawashia risasi chapu na kuwawahi. Basi kwa namna hiyo akawa amewamaliza. Anataka kuondoka tu, anashangaa kwenye mkono wa mmoja wa wale jamaa kuna chata ya X ambao ni watu wanaowatafuta sana kwa kumuua mzee wake akiwa mdogo. Akakata mkono akaondoka nao. Anafika mpaka kwa mkurugenzi na kumuuliza kama watu wa chama hicho wanawajua. Mkurugenzi anamwambia ndio nawajua, ila ni makundi kama yetu, na sisi haya makundi huwa tuna sheria zetu na sera. Mojawapo ni kutoingilia mambo yao na makundi mengine hawaingilii mambo yetu. Kwa hiyo na kuomba usiende kuwatafuta, maana kwanza hutowapata, lakini pia italeta machafuko, maana hizi ni jamii kubwa sana za uuaji. Umenielewa? Hivyo akajibu ndio mama. Ila hapana, hata mkurugenzi asingekuwa kikwazo cha yeye kuachana na misheni yake. Siku chache mbele, location ya Eve inasoma hoteli za Continental. Anafika pale, anaulizwa wahitaji chumba, anamwambia hapana, namtaka meneja mkuu. Anakutegemea kwani? Hapana, lakini mwambie Eve tu amekuja. Basi chap tu akafika kwa meneja. Anafika pale anamwambia anatafuta waliomuua baba yake. Mzee anamwambia sikushauri hilo jambo, yaani chochote unachotegemea kupata na kusikia ni tofauti na uhalisia uliopo. Eve akamuomba sana, jamaa akasema haina noma, na kuna mwingine yupo kwenye hoteli zetu hapa. Akapiga simu kwa watu wanaodili na contract za kuua watu, wakampa taarifa za huyu jamaa. Akaonekana yuko hoteli ya Continental, sema ya location ya Prague huko. Eve akafunga safari mpaka Prague, akaomba chumba cha pembeni yake ili basi aweze kumfikia huyu jamaa anaitwa Daniel Pine. Asichojua yeye kuna watu wako hapo wanataka nao wammalize Danieli. Kuna watu kama 10 ndani na sniper mmoja nje huko. Wakawa wanawasiliana kwamba bwana, kuna mmoja anakuja kama vipi, tulia, na hisi anataka ammalize huyu mtu. Eve akapita zake nje ya jengo mpaka chumba cha Danieli. Anafika mule anakuta kuna mtoto, da, kashafeli. Atamuaje mtu wakati mtoto wake yuko mbele? Akaahidi hawezi muua baba yake. Basi wakaanza kulonga, jamaa nje anaambia hawa hamna la maana wanalolifanya, wanalonga tu. Basi dau la jamaa likaongeza sababu yuko kwenye contract ya kuuliwa na dola kiasi cha shilingi milioni 4 itapewa kwa yoyote yule ambaye atampata. Huku ndani Danieli anamwambia Eve kwamba unaowatafuta ndio wanaonilenga mimi wanimalize. Kwa nini sasa? Wanataka tu waniue wamchukue hela. Wa nje naye hawezi mpiga, maana mvua ilianza kushuka akaa haoni vizuri. Basi ndani ya hoteli risasi zikaanza kumiminwa, vitasa, watu wakaanza kuchezeshiana. Danieli anamuomba Eve aweze mtunza mtoto wake sababu yeye ni kikimora. Wakumbuka nilikwambia kikimora falsafa yao ni kulinda watu. Basi Eve akakubali, lakini juhudi hazikuzaa matunda, maana hata hawakufika mbali. Mzee Danieli akaumizwa mguu, Eve akapiga kichwani na Ela akachukuliwa. Mwisho wa siku wale waliotumwa kumuua Danieli wakapiga simu kwa bosi na kumwambia kuwa kulikuwa kuna mtu mwingine zaidi ya Danieli. Bosi anauliza kwamba ni nani? Akamwambia simjui, ila nimemwacha kwa walinzi wa Continental watamalizana naye, ambapo nako huku hata hakufanya lolote sababu anafahamiana na meneja. Eve akaachwa tu. Kutoka hapo akaingia kwenye duka moja ya risasi aulize taarifa kuhusu hao jamaa. Muuzaji anamwambia tu mimi siwajui hao wauni wala sijawahi kuwaona. Kwa hiyo amua unanunua au unaamua kuondoka. Kumbe la kuvuna linaga ubani. Jamaa hawa hapa wakaanza kumimina risasi, Eve kapambana nao mpaka kawamaliza. Jamaa akajua kwamba kumbe binti namchukulia poa, kumbe ni bonge la dada. Basi akamuonesha kumbe hawa jamaa inasemekana wanaishi katika milima ya Abasi na Feldcake, japo location yao halisi haifahamiki. Mwanamama akafunga safari mpaka huko Yuko njiani, mkurugenzi anampigia anamwambia aache huo ujinga anaofanya, maana akapata taarifa zake. Eve anamkatia simu alafu anaendelea na safari zake. Anafika kwenye hiyo jamii, hata hajakaa sana, kila mtu anayekutana naye anataka kumuua. Kumbe ni kajamii fulani ka wauaji kalikojitegemeza kwenye itikadi za ubaya ubwela, hamna kumwachia Mungu jambo, wanamalizana nao wenyewe. Basi bwana mama akajitahidi sana kupambana nao, lakini akashindwa. Mwisho akachukuliwa mpaka kwa mwenyekiti. Anafika pale anamwambia, unajua sijui imekuwaje, lakini Ruska Roma na sie kuna mambo tulijiwekea kama makubaliano. Mwana mama anamwambia mkurugenzi hajanituma, nimekuja mwenyewe. Anamuuliza sasa uko kwa sababu gani? Ndo anampa story ya babake kuuliwa na yeye kutaka kuchukuliwa, ndio maana yuko hapo. Mzee anashangaa, unataka kuchukuliwa? Mzee anatoka anakwenda mpaka kwa Lena nje, anamwambia huyu aliyoko ndani ni mdogo wako. Anamwambia tu hivyo nje, ndani watu tayari wanamiminiwa risasi. Mwanadada yule anakimbia kufika kwenye kabini moja kilimani, akaja Lena na kumpa stori nzima ya ilikuwaje mpaka wakafika hapo walipo. Lena anamwambia walihisi siku zote kwamba yeye ameshafariki, wote tulizaliwa hapa, baba akakutorosha akakupea maisha mengine tofauti na haya. Hata niliwaza sana kwa nini kakuchukua wewe na sio mimi. Baadaye nikagundua tu ni kwa sababu mimi nilikuwa nimeshakuwa tayari na nilikuwa nishachagua maisha yangu, ndio maana akataka akuchukue wewe kwa sababu ulikuwa bado una safari ndefu sana ya kwenda. Lakini naona desturi ni desturi tu, maana umerudi. Strike team ya mzee inafika, anaambiwa kwamba wanaongea tu, mzee anaamuru kwamba wote wauliwe, mabomu yanarushwa, wana attack. Mwisho Lena anaisha kufariki. Mzee anampigia simu mkurugenzi wa Ruska, anaambia shida walionayo sababu ya mwanafunzi wake. Basi mkurugenzi anaomba basi apewe muda, yeye mwenyewe alisoti hilo jambo. Mzee anamwambia ikifika saa 6 kamili usiku hujamshughulikia naingia tena mzigoni. Basi mkurugenzi akamtuma Baba Yaga akadili naye, na raia wakatangaziwa kwamba hakuna kudili na Eve, waache mbwa amle paka wake. Basi treni ya mwisho usiku akashuka Baba Yaga, John Wick mwenyewe anamfuata Eve Makaro. Alipomkuta kuna moja akamkamata vizuri, anaambia wewe siondoke tu, haya mashida yote ni ya nini? Eve anamwambia amemuua baba yangu, siwezi kabisa kuondoka. John anamwambia sawa, ila una mpaka saa 6. Ikifika muda huo wamesema wanakiamsha. Sawa sawa. Eve naye baada aende polepole, mtu wa kwanza kumuua akawa ni mlinzi tena, akamlipua mbele ya watu. Basi tangazo likatoka tena, mtafuteni dili naye perpendicular bisector. Wakapigana, then wakafika mahala Eve akapata risasi inayotoa moto kama gesi. Eve akachoma sana maaskari wa pale na mali zao na raia, huku Wick akiwa naye anaendelea na za chini chini, japo katumwa kummaliza Eve. Mwishoni mambo yalivyopamba moto, ikabidi mwenyekiti aondolewe kwa sababu za usalama, akamchukua na hela kuondoka naye njia ambayo anataka kupitia, na Eve naye ndo yuko. Basi Eve akakamata risasi piga sana kwenye Range Rover iliyokuwamo, dereva akasimama, anatoka tu adili na Eve akampiga risasi. Mzee akashuka aongee naye, Wick akamsetia sniper. Mzee anaanza kumwambia Eve habari za desturi. Eve akampiga risasi tu hapo hapo. Baba Yaga akapigiwa simu na mkurugenzi, anamwambia mkurugenzi jambo limeisha. Anamuuliza she is dead, anasema no, he is dead. Mkurugenzi akajibu tu fine. Eve naye anamchukua Ela mpaka kwa babake, kumbe hakuuliwa, aliumizwa tu. Filamu inaisha, Eve anatazama show ya Ballerina, then watu wa contract service wanapigiwa na mtu, kisha wanapewa habari za kuchapisha tangazo la contract ya Eve Makaro kwa dau la dola milioni 5. Then Eve anaondoka zake kwenye theater, na hapo ndio inakuwa mwisho wa filamu. Asante sana kutazama recap hii inaitwa Ballerina from the World of John Wick. Kama utakuwa umependezwa, basi hakikisha kusubscribe na kubonyeza hiyo bell icon uwe wa kwanza kupata updates za filamu kila niziachie hapo. Asante sana.